Baada ya kuhojiwa kwenye runinga ya Citizen TV, Ann Nyaboke alikuwa amejawa na tumaini. Alifikiri kuwa maisha yake yangekuwa afadhali, lakini tangu wakati ule maisha yake yamegeuka, huku jamii ikiwa imemgeuka. Analia na kuomba ya kwamba Wakenya wazidi kusimama naye katika hali hii ngumu. Ann Nyaboke ni baadhi ya wanawake bomba wanaoendeleza shughuli zao za bodaboda licha ya umri wake na pia jinsia yake. Ann Nyaboke mwenye umri wa miaka 66 amekuwa baadhi ya wanawake waliotajika mitandaoni, lakini sasa hali siyo hali.
Naitwa Anne Nyaboke kutoka huko Bonchari kwa stage ya Masagara, na kazi yangu nafanya bodaboda. Ni kusangaa ya kwamba wakati niliwekwa kwa runinga, wingi walianza kunichekelea, wakaniambia nimesaidiwa pikipiki na sijasaidiwa pikipiki mpya, niko na hii pikipiki mzee. Na hata mtoto wangu ameanza kunikataa, hawezi kunilipia nyumba, mpaka nashindwa, naanza kuumwa na niko na pressure inarudi chini. Hata chakula kukula kwangu, kwa vile nafikiria ati hii mtandao waliniweka imefanya na familia yangu tutengane, huyo akiwa ni mtoto wangu. Ninashangaa kwamba wale watangazaji wananiweka kwa mtandao, hawaniweki kwa ubaya, wananiweka kwa uzuri, kwa sababu ni vizuri niseme shida zangu, nisijikute kama najinyonga au kama nafanya mabaya. Watu waulize, mbona hukusema shida zako ukiwa hai? Sasa nawauliza watu wetu wako ng'ambo, wenye kupenda watu, mbona muniwache tafadhali? Hata nyumba nitafungiwa, na nikifungiwa nianza kutangatanga, nirudi huko Misri. Misri niliteseka.
Na sasa Ann Nyaboke ameweka matumaini yake kwa wewe mpenzi mtazamaji kujitokeza na kumtoa katika hali ile na kumweka katika hali ya afadhali. Nikiripotia runinga ya Jerry TV kutoka katika eneo la Nyaboke, jina langu ni Jeremiah Mwake.